Ambavyo tumevitoa leo, tumetoa mchele kilo 500, tumetoa pia unga kilo 400, maharage kilo 100, sukari kilo 100, mafuta kupikia lita 50, sabuni ya unga mifuko 4, mashuka 20, vitanda 4, magodoro 8, vyandarua 20 na pesa taslim kwa ajili ya bili ya umeme ya shilingi 300,000. Huu ni mwendelezo. Jana tulifanya kazi hii, tulipita vituo vitatu, tulianza Sinza, tukaenda Mburahati, tukamalizia Msimbazi Center. Leo kazi hii inafanyika hapa kituo cha Hisani. Tukitoka hapa tunaenda kumaliza Kurasini. Na gharama ya vitu hivi ambavyo serikali imetoa ni takriban shilingi milioni 22,400,000. Ni kitu kidogo, lakini jambo la msingi hapa si zawadi kubwa. Tunataka tuamshe ari ya Watanzania, taasisi mbalimbali, tuwatunze hawa watoto yatima kwa sababu ni sehemu ya jamii, na ndani ya jamii sisi kama walezi tuna kila sababu kuwalea hawa watoto kwa sababu ndio taifa la kesho.
Kwa hii uongozi wa Ikulu kupitia katibu mkuu kiongozi, kwa hii sadaka kupitia kwa kaka yangu Anderson aliyekuja kutukagua, lakini nashindwa hata kuongea, napata kigugumizi. Kwa hii sadaka nilizoziona hapa ni kubwa sana, ambazo zilikuwa zinatusumbua sisi kama hisani. Wametoa chakula, huwezi ukapata kiongozi bora, ukapata rais, ukapata waziri bila kula. Lakini naona chakula tumekipata. Tulikuwa tunasumbuka na magodoro, vitanda, watoto wanalala chini bila hata godoro, lakini naona wamepata vitanda, neti, wamemlinda mtoto mpaka na malaria. Ni jambo kubwa la kushukuru sana, linastahili shukrani. Sisi tunasema katibu mkuu, uongozi wote wa Ikulu, akiwemo rais wetu John Joseph Magufuli, tunashukuru sana kwa hii sadaka. Ni chachu ya kuona kazi nayoifanya mimi kama idara. Nimesimama kama idara, lakini kumbe ipo jamii ambayo inaona kazi nzuri ambayo naifanya ili tupate viongozi wazuri nao ambao watakuja kusaidia taifa hili. Tuna watoto hapo wa sekondari, tuna watoto wa form 5, tuna sekondari, tuna primary na nursery, na watoto wengine ambao hawajaingia shule. Wakipata huduma hii ambayo tumeipata leo, nadhani tutapata viongozi wazuri ambao kesho watakuwa marais wazuri. Ni jambo zuri sana, limenifurahisha sana mimi Bidaya kama Bidaya, lakini nadhani pia Watanzania watafurahi. Muige hii chachu ambayo imefanywa na serikali, msaidie jamii hii. Jamii inahitaji sana. Kuna watoto wametupwa, kuna watoto hawana wazazi, wanahitaji huduma yenu ambayo ndio hii. Lakini ikiwa kama mimi nahangaika mitaani nasumbuka, nafanyaje, sitopata jamii nzuri ambayo mnahitaji kesho kuipata. Nasema asanteni sana katibu mkuu kiongozi, asanteni sana serikali kwa sadaka hii. Mimi sina mengi ya kusema, hata nkilia kilio changu hakitosaidia yoyote zaidi ya kuinua mikono juu na kushukuru hii sadaka tuliyoipata. Shukrani sana.
Kituo chako kina watoto wangapi?
Kituo hiki kina watoto 75, kuna branchi mbili. Sasa hapa ni Maji Matitu kata ya Mianzini ambao tuna watoto 30, lakini kuna kituo chetu ambao ni makao makuu yako Mwasonga, mji wa Mwasonga, kata ya Kisarawe tu, wilaya mpya ya Kigamboni, tuna watoto 45, nayo ni hisani. Kwa hiyo jumla tuna watoto 75. Nadhani hii ni chachu kubwa ambayo itasaidia katika watoto 75. Asanteni sana sana, karibuni sana.
Na kituo chetu kinatambulika kwa jina Makao ya Taifa ya Watoto Kurasini, na ieleweke wazi kwamba ni kituo pekee cha serikali kwa Tanzania yetu. Jukumu letu kubwa sana ni kuwalea hawa watoto na kuwapatia haki zao zote za msingi kama sheria ya mtoto inavyosema namba 21 ya mwaka 2009. Kwa hiyo watoto wakiwa hapa tunahakikisha kwamba wanapata elimu, mavazi, matibabu, malazi na chakula. Kama Mheshimiwa Mkurugenzi alivyosema ya kwamba ni wajibu, na sisi tumefurahi sana kwa kweli. Ninaamini na watumishi wenzangu wote tumefurahi na kushukuru sana kuona kwamba mzazi anawakumbuka watoto mara kwa mara. Na si hapa tu, wakati mwingine tunaitwa kupokea chakula cha rais kule mahabusu ya watoto. Kwa hiyo kwa kweli wazazi wetu wanatujali na wanakea.
Lakini pia kama alivyosema, iwe chachu kwa makampuni au mashirika kuweza kuwaona watoto wa jinsi hii, makundi haya ambayo kwa njia nyingine yanaweza yakawa yamesahaulika, kuiga mfano wa serikali inavyofanya, at least na wenyewe waweze kusapoti. Kuna njia nyingi za kusapoti, hata kuwasapoti watoto kwenye elimu, kuwasapoti kwenye vifaa kama hivi, kuboresha majengo na miundombinu. Kuna mambo mengi ambayo wadau wanaweza wakatusaidia, na hasa wakiona alichokifanya baba leo, basi wakumbuke na wenyewe wafunguke. Tunawakaribisha sana, wakaribie hapa Kurasini.
Kuna jumla ya watoto wangapi kwenye kituo chako?
Kwa ujumla nina watoto 70 kwa sasa.
Unaweza kuwagawa wa jinsia ya kike wangapi? Au ni ghafla mno?
Naweza? Hapana, sio ghafla mno. Wa kiume wako 37, wa kike wako 33.
Kwa jina naitwa Mohamed Boaz. Napenda kushukuru kwa zawadi mlizotuletea. Mungu akawabariki. Sisi tunafurahi sana nyinyi kuja kutuona, hata msipokuja na zawadi, mkuja kutushauri, kutuelekeza tufanye nini. Sisi tunashukuru na Mungu awabariki, awazidishie waliotoa, hata waliokuja bila kutoa, Mungu awazidishie na akawaongoze awe nanyi, na sisi tunawapenda kama nyinyi mnavyotupenda. Asanteni.
Wenzako na walezi na kutoa mlichotuletea. Mungu akawabariki mlichotoa, akawazidishie hata msipokuja na zawadi, sisi tunawashukuru.
Mzee unaingiza kichwa hicho mzee, wewe mzee wewe.
Mungu akawabariki mlichotoa. Asanteni.